Bana, huyu ambaye unamuona hapa pembeni yangu ni mama ambaye alizawadiwa zawadi ya bajaji muda mrefu kidogo, na bajaji hii hapa naambiwa imezaa nyumba, yani amefanya biashara zake na mpaka amejenga nyumba kupitia bajaji hii hapa. Na zawadi hiyo kama nikukumbusha iligiwa na Diamond Platnumz. Mama, habari?
Nzuri za leo.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Okay, kwa Mtanzania ambaye afahamu na anatamani kujua ilikuwaje kupata nafasi au Diamond akakuzawadia zawadi hii ya bajaji, ilikuwaje?
Ilitokea tu siku moja nikiwa katika kazi zangu hizi za bajaji huko mjini. Mfanyakazi wake alipita eneo lile na akaniona, akavutiwa na mimi ndo akawa ameniahidi kuwa angekuja kufanya mahojiano na mimi. Kwa hiyo siku alikuja kufanya mahojiano na mimi, alivyorusha kile kipindi, Diamond alipenda kuona mimi ninavyofanya hii kazi ya ujasiriamali yangu hii ya kuendesha bajaji.
Ina maana kuwa kabla ya hapo ulikuwa tayari unaendesha bajaji mjini?
Nilikuwa naendesha bajaji lakini nilikuwa zile napeleka hesabu.
Ulikuwa unapeleka hesabu kwa bosi. Ni pesa kiasi gani ulikuwa unapeleka hesabu kwa bosi?
Nilikuwa napeleka 20,000 kwa siku.
20,000 kwa siku. Na wewe sasa hivi una make shilingi ngapi kwa siku?
Sasa hivi nikipata hata 30,000 au 40,000 ni ya kwangu, kwa inakuwa haiendi tena kwa bosi.
Nimeambiwa bajaji hii hapa imezaa nyumba. Ni kweli umejenga nyumba na ina vyumba vingapi? Labda kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anatamani kujua, anatamani kuwa inspired na wewe kwa hiki ambacho unakifanya.
Ni kweli nimejenga nyumba vyumba viwili na sebule, na bado na eneo langu libaki kubwa, bado sijaweza kulimalizia.
Baadhi ya walemavu wamekuwa wakitumia ulemavu wao kwa kuomba misaada au kwa kuwa barabarani na kuanza kuomba kwenye mabarabara, nje ya mabenki. Nadhani tunaona wengi mjini. Natamani kusikia kitu kutoka kwako. Ni kitu gani unawaambia?
Lakini kwa zamani sana ndio walemavu tulikuwa na asilimia kubwa ya kuombaomba. Lakini baada hata ya mimi baadaye kuingia barabarani, mimi kama mwanamke nimewafanya na wenzangu wengi wamepata nini? Chachu, wengi wameingia barabarani. Sawa eh? Na sasa hivi wengi wamejitahidi, wanajitahidi kupambana. Lakini pia naambia na hata wale waliobaki bado barabarani. Barabarani sio kuzuri sana, lakini kama wanapata fursa, mtu amempa fursa ile, waitumie vile mtu alivyompa ule msaada. Kwa sababu mtu mwingine ndio amekaa barabarani, Diamond anaweza akapita leo akashusha kioo, akampata milioni nyingi tu, lakini zile milioni akaishia kuzitumia na asijue nini anaenda kufanyia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakupa kitu, jaribu kutumia, ufanye uwe na malengo gani, nitafanya nini? Itapendeza.
Ni changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo sana barabarani?
Changamoto za barabarani ni nyingi. Lakini sasa kwa sababu ndio kazi yangu, ishakuwa kazi yako, inabidi uzichukulie kama kawaida, lakini ziko nyingi sana.
Nikushukuru sana mamangu na nikuombee uendelee kufanya kazi kwa juhudi na uendelee kuwa inspire wengine na wewe ukawanyanyue wengine wenye uhitaji, au sio mamangu?
Asante.
Asante sana.
Na hiyo.
Kamo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kabisa. Mimi naitwa Nixon, wewe sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Getruda.
Unaitwa?
Getruda.
Getruda.
Ndio.
Okay. Naona una watoto wawili, wao wanaitwa nani? Majina yao tafadhali.
Mmoja anaitwa Lazaro, mwingine Kennedy.
Mmoja anaitwa Lazaro, mmoja anaitwa Kennedy.
Kennedy.
Okay. Hawa ni mapacha?
Wanapishana mkubwa na mdogo.
Wanapishana mkubwa na mdogo.
Ndio.
Okay. Natamani kujua safari ilipoanzia au nini hasa kilikusibu mpaka ukaja hapa maeneo ya Kimara na kujaribu kuomba, naweza nikasema kwa watu ili kusaidia.
Mimi nilivyoona mwanaume kanikimbia, kwa hiyo ikabidi nije kukaa hapa ili niwe naomba msaada kwa watoto.
Ina maana baba watoto alikukimbia?
Ndio.
Nini hasa unadhani kilifanya akakimbia?
Kwa ajili ya ulemavu wa watoto.
Ulemavu wa watoto ndio ulimfanya yeye akakukimbia.
Ndio.
Vipi kuhusiana na familia ya baba, wao wanasemaje ulivyokutana?
Pambana ni hitaji, kila mtu anakukimbia.
Hakuna mtu ambaye anakuhitaji. Ni wewe ulienda kukawafuata na wakaelezea kile ambacho kinaendelea baina yako na mzazi mwenzio?
Nilienda kuwaelezea lakini nao yani hawataki hata mawasiliano kwa hata mimi. Wanakataa.
Hawataki mawasiliano kimaanisha kuwa ni baba ndiye ambaye alipeleka maneno kuwa msisikilizwe wewe na watoto wako, au ni nini hasa unadhani kilipelekea wao wasilete wasiwe na mawasiliano na wewe?
Inaelekea aliwaambia kwa sababu hawezi akananili wale lazima wamsikilize yeye, si ndio ndugu yao.
Maana walimsikiliza mtoto wao.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mawasiliano kabisa kati ya familia ya baba ya baba naweza nikasema ambako watoto wako, I mean wazazi wake nasema au bibi yao, mawasiliano hakuna kabisa.
Hamna mawasiliano. Kwa sababu hata baba yao ukiamua kupiga simu ile simu anaikata, anakuambia mimi niko busy.
Anakuambia niko busy. Mara mwisho kuwasiliana naye kwa lini?
Da, tuseme kama mwezi uliopita hivi nilijaribu sio kumpigia, anapokea ile simu lakini baadaye anaikata, anakuambia niko busy.
Kwa sasa hivi hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Hii Kimara ya King'ong'o.
Kimara ya King'ong'o.
Ndio.
Ndiko ambapo ulikutana na mzazi mwenzio au ilikuwaje? Mlikutania wapi?
Mzazi mwenzangu mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Ubungo. Ubungo ya nani? Ubungo Kibangu.
Wewe ni mzaliwa hapa Dar?
Hapana, Iringa.
Natamani kujua naye anaishi hapa Dar es Salaam na hata familia yake pia inaishi hapa hapa Dar.
Hapana, yeye aishi hapa, yuko Mwanza.
Ulisha kuchukua ile swala lako la familia yako, swala la baba kukimbia watoto wako kulipeleka kwenye taasisi ambayo inahusiana na mambo ya familia na vitu kama hivyo?
Mimi nilienda kwenye ustawi wa jamii, sasa wakawa wameniandikia sasa barua ya kwenda kwa mwajiri wake. Kwa hiyo mimi nilishindwa yani kupanda gari niende mpaka Mwanza nianze kumfuatilia kule, kwa sababu wanasema yuko Misungwi. Kwa hiyo nilishindwa. Maana unavyoenda sehemu ya wageni unaenda kufikia wapi sasa hujaifika.
Kwa hiyo ulishindwa kabisa kumfuatilia Mwanza kwa sababu ya nauli na vitu kama hivyo.
Maana walisema uende kwa mwajiri wake. Sasa kwa mwajiri nimeandikiwa, ina maana niende Mwanza sasa huko Misungwi. Na mimi sijaifika. Kwa hiyo nikashindwa, siwezi kupandana na huyu uende kwenye magari sehemu hujaifika unaenda kufikia wapi. Kwa hiyo nilishindwa mimi nikaacha.
Ni ngazi gani ya kisheria nyingine ambayo uliipitia ili uweze kusaidiwa tatizo lako labda?
Hamna hata ndugu mimi nilikuwa nakaa nao, ukienda kukaa nao wanakufukuza. Sasa kuna mwanzo nilikuwa nakaa kwa kakaangu akanifukuza. Ndio nikaamua kuja kukaa hapa sasa.
Inamaanisha kuwa hata familia yako pia nayo imekutenga?
Imenitenga ndio.
Pole sana mama.
Asante.
Okay, watoto wana umri gani labda?
Kuna huyu miaka 10 Lazaro, Kennedy ana miaka 3 sasa. Ndio.
Kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Carrymastory TV na angetamani sana kukusaidia, unadhani biashara gani labda ukisaidiwa au pesa kiasi gani ukisaidiwa itaweza kukufikishia au kukuweka sehemu nzuri na hautakuja kukaa hapa tena kwenye kombo?
Mimi mtu akinisaidia labda kunijengea hata sehemu ya kuishi, akanipa na hela ya biashara, naweza nisije tena hapa. Na watoto wakawa, kwa sababu kuna mtu anawasaidiaga bima. Na wakawa wanapata tu chakula basi siwezi kuja kukaa tena hapa. Hapa nataka nakaaga hapa napata na hela ile ya kulipa nini chumba. Sasa mimi nimepanga.
Sehemu ambayo umepanga unalipa pesa kiasi gani ya pango lile?
30,000. Shilingi 30,000 nalipa.
Na hapa huwa anakuja muda gani hasa kwenye kutafutia watoto riziki? Muda gani? Kwa sababu naamini asubuhi nikipitaga sikukuti. So natamani kuja ni muda gani ambao unakuja hapa na watoto wanakula muda gani?
Mimi mara nyingi nakuja ile jioni. Kwa sasa saa nyingine asubuhi ile huwa nahudumia hawa. Alafu saa nyingine unakuta kuna siku zile ambazo naenda kwenye mazoezi. Huwa nakuja kukaa ile jioni. Kuanzia labda saa 10, saa 11 ni mara nyingi nakaa. Saa nyingine hata saa 12.
Huwa unawapeleka kwenye mazoezi watoto?
Ndio. Ndio nawapeleka.
Tatizo kubwa la watoto ni nini?
Huyu mwingine ana mtindio wa ubongo na viungo. Huyu mwingine miguu ndio huwaga haina nguvu. Kwa sababu alivyozaliwa sijui alikuwa na njano, wanasema ilikimbilia miguuni. Kwa hiyo ukimsimamisha inakuwa haina ile balance ya kusimama.
Kwa madaktari wao walisemaje kuwa hakuna tiba au ni nini hasa kimekukwamisha labda kwenye kupeleka hospitali?
Maana walisema nini kubwa ni mazoezi, hamna nyingine. Kwa sababu kwenye ubongo huyu na maana alivyozaliwa salivutwa, kwa kuna mishipa ile nanili hapo kapigwa legelege. Kwa hiyo dawa yake ni mazoezi na zile dawa zao za mishipa basi. Ila huyu waga hana dawa yoyote zaidi ya mazoezi. Kwa sababu na huyu si wale kuna watoto fulani wanakuwaga wako wa design hii lakini ndio wana nini, wana matatizo. Kwa sababu huyu huwezi kumjua akiwa hivi, lakini mpaka ukae naye ndio utamjua naye ana matatizo.
Ni changamoto gani kubwa sana ambayo unaipitia kwa sasa hivi wewe na watoto wako?
Kuwalea kuna changamoto kwa sababu lazima huyu umlishe chakula, lazima umlishe hata kama kujisaidia, kama huyu mkubwa anajisaidia yani bila kujijua.
Inabidi tu mvalishe pamba sana, jisaidia tu. Na maana ukimchelewesha naye anaweza akajinyea vile vile. Kwa inabidi nini na wewe pambas. Kwa hiyo unagharamia pambas za shilingi inabidi 2000 kila siku za pambas. Chakula unakuta labda mtu akipita hapa bahati nzuri wengine wanaweza kukusaidia wakakupa. Itakuwa chakula, pambasi. Huyu inatakuwa maziwa kwa sababu anashinda hapa na maziwa nayo wanywe maziwa. Na mazoezi nashukuru kuna mtu ndio alinifungulia hiyo bima ndio inanisaidia.
Kuna mtu ambaye alifungulia bima ya afya, si ndio? So kila baada ya muda gani huwa unawapeleka watoto mazoezini?
Na kwa kila siku ila wanaenda hata mara mbili au mara tatu. Kutokana na muda wenyewe naona labda naweza siku naenda. Kwa sababu hata nikienda siku wote nawabeba, nabeba mgongoni naweka kichwani.
Wote unawabeba. Unabeba mmoja mgongoni, mmoja hapa mbele.
Namweka hapa begani.
Hawa ni watoto wadogo sana. Nataka kujua kwenye swala la chakula, mfano kama mchana na jioni, muda ambao huu hapa upo, huwa unawabebea chakula au
Kwa sababu kama siku naenda mazoezi huwa nawabebea chakula. Napika nyumbani nabeba. Kwa hiyo asubuhi naonyesha uji alafu nabeba chakula. Kama siku ambayo siendi mazoezi nawapikia labda nawalisha kule kule nyumbani, nakuja siku nyingine nabeba nalisha hapa hapa. Kwa hiyo ile jioni tena nikirudi kama kuna uji ulibaki tena naenda kuwanywesha.
Wewe ni mama mzuri. Naamini wamama ambao huwa wanapenda watoto wao huwa wanapambania kwa kila kitu ili waweze kufanikisha malengo yao. Natamani kujua ulitamani mtoto wako au watoto wako wafikie kwenye level gani, wawe watu gani kwenye ukuaji wao, labda au hata wakija kuwa wakubwa.
Nataka na mimi waje wasome wawe na kazi zao. Wasome wawe na kazi zao. Kwa sababu hata huyu kuna kipindi alipataga mfadhili nikapeleka shule, lakini ile shule wakakataa. Sasa anasema angekuwa kidogo hata anaweza kukaa wangemchukua, lakini kwa sababu hawezi basi. Ikabidi tena nirudi.
Alipelekwa shule, shule wakamkataa.
Walimkataa kwa sababu sasa hawezi hata kukaa, hawezi chochote, sasa jinsi ya kumlisha nini. Wakasema hapana. Maana yule paroko alisema mwanzo sisi tulikuwa tunachukua watoto wa aina yote, lakini wamama wengi wakishaletwa hapa wala watoto wanawatelekeza. Mpaka yule paroko anasema mpaka naenda nazika mimi mwenyewe. Kwa sasa hivi hatupokei hivi hivi kidogo, au labda ukae wewe pale pale. Ukae wewe labda hapo ndo wanaweza ukananili.
Tanzania naamini kuna shule ambazo huwa tunasema ni za watu wenye mahitaji maalum. Ulishawahi kumpeleka huko?
Mimi ni kwa sababu nimejiunga kule kwenye jumuiya, walisema labda wataongea labda baadaye kama wanaweza wakananili. Kwa sababu ile sinabidi yaanzie kwenye jumuiya nini, kwa sababu unakuta wanataka waongee kitu labda wakusaidie, vile vitu vinapotea. Yaani kuna watu wanataka wakusupport vinapotea. Hamna kinachoendelea.
Unataka kuniambia kuna watu ambao huwa wanataka kuwasupport, lakini kuna watu ambao huwa wanazipitia hivyo vitu ambavyo wenyewe mnatakiwa mpewe.
Wana?
Yaani kuna watu ambao huwa wanataka kuwapa misaada, lakini kuna watu wanakuja mbele let's say wanachukua hiyo misaada kwa ajili ya wao wenyewe binafsi.
Hapana, huwa hawachukui. Yaani kuna watu ambao labda anataka anaweza hata akapita hapa, labda anataka nikusaidie hivi na hivi, lakini yule mtu atapotea. Hakuna mtu atakaye kuja. Maana hata kipindi kile jumuiya walikuja pale wakawa wanataka ili wawananili, lakini wanapotea. Basi unaendelea kuja tu hapa.
Nyumbani kuna mtu yeyote ambaye anakusaidia au ni wewe mwenyewe tu ndio unahangaika na watoto wako, huyu utafanya hiki, huyu naye atafanya hiki, atalia, utambembeleza mwenyewe?
Mimi mwenyewe hamna mtu ananisaidia. Kwa hata kama labda ndugu akija pale, hakuna mtu atakaye kusaidia. Ala atakuja tu kukuchungulia hapa.
Natamani kujua kwa familia yako pia ulivyowaambia kuhusu hili swala, wao walilipokeaje na walikuambia nini hasa?
Hakuna mtu anayekupokea, kila mtu anakimbia sasa. Hakuna mtu. Sasa mimi kipindi hicho nakaa kwa ndugu yangu ndo alinifukuza, ondoka. Yaani sitaki nikuone unakaa hapa. Ikabidi nitafute tafute.
Yaani ndugu yako kabisa wa damu anakufukuza ni hondoka.
Kabisa. Ni kaka yangu kabisa kwa sababu naye ameoa na mke, sasa yule mwanamke wake alikuwa hataki bana.
Kaka huyo yuko hapa Dar es Salaam.
Ndugu yangu yupo hapo hapa.
Kwa huko mkoani ambapo umezaliwa, ulirudi labda?
Au uliwaambia hiki ambacho unacho sasa hivi, hiki ambacho kinakusibu?
Pale hata kama nikirudi haiwezekani kwa sababu yuko tu baba pale, yeye ni mtu mzima, ila mama yeye siafariki siku nyingi. Unakuta sisi tumejilea si wenyewe. Mimi mama yangu amefariki niko darasa la pili.
Pole sana mama.
Asante.
Najua kiasi gani inakuumiza. Naamini kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi Carrymastory TV watakuwa na shauku kubwa sana au wana hamu kubwa sana ya kukusaidia, kwa sababu naamini Watanzania wana roho nzuri sana. Natamani kujua kama una namba ya simu ambayo utahitaji hapa, ili kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi kama ana chochote kitu 500, 200 au hata kama anataka kufikia karibu ili akulipie kodi na vitu kama hivyo, iwe rahisi kwake kukufikia wewe. Namba ya simu.
Namba ya simu ni 0744 99 54 84. Ndio.
Hiyo ni namba ambayo mtu anaweza kutumia pesa akakupigia simu na akakupata kwa vizuri kabisa.
Hiyo ndio 0744 99 54 84.
Sasa pole sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.